Siku nyingine niite Eric Mukabwa na kawaida mi kuleta maswala mbalimbali na mbalimbali yenye huyajui. Mara mingi tunasema wakati kuna vitu mimi sijui na unanipa pale kwa comment section, na pia mimi nahisi kuwa kuna vitu uvijui ungependa kuvijua, na mimi ndio maana nakuja naingia mtaa kukuletea vitu ambavyo uvifahamu wewe uvifahamu au uvifahamu kuwa uvifahamu, samahani. Leo tuna Jeff Karanja. Juzi tumezungumzia masuala ya levels za Freemason na tulisema tutakuwa tukuletea zile levels mpaka zifike 33.
Freemason, yeah. 33, yeah. Sio 33.
Na leo
Nasema hizo levels maximum ni namba 33.
Number 33.
Sio level 33. Maximum level ya Freemason ni namba 33. Yeah, inaitwa 33 degrees.
Okay.
Yeah.
So leo tulikuwa tunafika number 4 4 tulikuwa tumefika 3.
Level 1, 2, 3. Sasa leo ni 4. Yeah.
Sasa leo hatuzungumzii levels eh? Leo tunataka tuzungumzie wachungaji ambao mchungaji wako ukitaka kujua kama ako Freemason. Na leo Jeff kwa sababu ana experience ya wachungaji na hizo vitu zote, tunataka tuambie
Jua Design, njia ya kuwajua
njia ya kuwajua na ni kipi wanafanya ndio ujue huyo mtu ni Freemason. Kama hujui kwako leo, teka sikio, weka macho kwa screen. Jeffrey Karanja atuambie kila anajua.
na kuelezea leo.
Ni aje?
Naye poa kabisa.
Kwa vizuri?
Mungu ametufikisha. Ni wakati wa kumshukuru na kumsifu na kuchanua audience.
Yes.
Hapa kuna giza ama kuna nuru.
Kweli.
Hapa ni mchana ama ni usiku.
Ama ni usiku.
Hapa ni nyeupe ama ni nyeusi.
Mimi na mchungaji wangu na sijai mshuku ama sijai fikiria kwa masuala kama yale, lakini leo hata mimi kama audience nataka nijue hawa wachungaji ambao wewe unataka kutuambia wako Freemason ama wanaabudu shetani.
Wewe so. Ama wako hawa wachungaji ni wa aina gani hawa?
Yeah. Yeah.
Unaona? Hata kuna kado na Freemason wengine kuna kaukora ukora. Unajua kuna kaukora in quote, unajua.
Yeah.
Kaukora kako. So wacha tuanzie na kaukora kabla tuingie pale deep. Msikilizaji wetu atege sikio mpaka mwisho, tumuelimishe. Niliona comment nyingine mtu akisema asante sana kwa kutuelimisha. Sasa leo tunaanza na kaukora huko.
Kaukora, kauchambazi.
Kaukora in quote. Sasa kama uko pale unakula, karibia kwa channel yetu. Mungu akubariki. Mtege masikio tu. Pastor ama mhubiri ama father or whatever or deacon. Unajua kina ni deacon hajafika level ya kuitwa pastor. Sasa hekima kuu mtu atege sikio aelewe. Angalia kitu cha kwanza, pastor wakati anahubiri anatukuza nani? Najua unafaa kutukuza Mungu, lakini maelekezo ya mhubiri huu mara kwa mara anatukuza wanawake. Juu kama unajaribu kuelewa. Watu wa ushuhuda wake ni wanawake. Wakati anapohubiri, kuhubiri kwake kwote kunaelekeza wanawake tu.
Wanawake in terms of what exactly?
Anawasifu sana. Anawasifu sana. Kama ni wakati wa ushuhuda, wanawake tu ndio wanatoa ushuhuda. Yani 70% of the testimonies ni za wanawake.
Za wanawake.
Wanawake wamevaa mzuri. Nataka wamama leo mbarikiwe. Naona watoto wenu wakienda. Unaona dedication zote zinaelekea to the women. Hiyo ni underline moja. Hiyo ni moja. Nafikia msikilizaji wetu hapo ame underline hiyo ni moja.
Ukisema hivyo labda nikukatize kidogo. Kuna uwezekano mchungaji aongoze watu bila yeye kuwa na mwanamke.
Nasema mdomo yake
Nimekuelewa laini yako, na mimi ndio nimesema nataka nikukatize kidogo nielewe kama ni vizuri mchungaji, pastor ama mtu yote anahubiri, anahusika na kazi ya Mungu, anaweza ongoza bila kuwa yeye, anaweza ongoza watu wanawake na wanaume na yeye hana mke.
husika na kazi za Mungu. Inawezekana.
Inawezekana aongoze na hana mke.
Inawezekana. Inawezekana. Kwa kuwa wakati yeye mwenyewe anakuja kwa hizo kazi za Mungu, yeye huondoka, Mungu huingia. So maneno yenye atataja sio yeye. Ni Mungu anaiweka mdomoni mwako uyanene kwa watu wake.
Oh.
Elewa hapo.
Sawa, tuendelee.
Hiyo ni second thing. Ya pili, sasa ya pili sasa ndio tunakuja. Huyu mhubiri ama watu, kuna Kuna testimony hutolewa kwa makanisa, mtu anatoa ushuhuda wenye uoga mwingi. Niliona Mungu, nilienda makaburini, tulikuwa tunafanya, yani coaching testimony. Pastor amecoach watu watoe ushuhuda. Una coach, unachukua watu kwa Saturday ama Friday, una wacoach, wanakuja wana recite Saturday. So Sunday wakati wa testimony watakuja kama kitu amekramu kwa akili yake. Unaona hiyo kucoach testimony. Inaitagwa stage managed testimony. Mukabwa nimekucoach ile siku Sunday ukuje utoe ushuhuda na ulie na ulie mpaka useme Mungu amekuonekania. Sasa hiyo powerful testimony yenye uko coached, huyo pastor ni another faded spirit. Unaona? Hiyo ni ukora ingine. Na kuna ya tatu. Pastor wakati anahubiri, hata kabla amalize, unaona anaalika wa mama, unaona si wa mama tunachukia.
Mm. Eh. Eh.
The female spirit is too much planted in, yani iko kwa moyo wake sana.
Mm. Mm.
Yani kuliko atukuze neno la Mungu na ni wa mama.
Mm. Ni wa mama.
Na unajua kwa nini anatukuza? Wamama ndio wepesi kutoa sadaka.
Oh.
Wamama ndio wepesi kutoa sadaka.
Mm.
Wamama ndio wepesi kupelekwa kesha.
Mm.
Wamama, hata kuna pasta wengine huiba mama, wa mama, hata ajali kama ni bibi ya mtu, anamchukua anamwambia nataka tuende maombi kwa mlima tukae huko siku 3, kumbe anaenda kufanya zile zingine.
Mm. Mm. Yeah.
Nimeshaona lakini sitaki kutaja. Mtu pastor amechukua bibi ya mwenyewe, wameenda maombi, sijui ati ni maombi, sijui kuna lugha fulani wanatumianga.
Mm. Mm.
Wanaenda maombi mahali fulani, na inawezekana yule mwanamke kama hana bwana, wameenda, pastor ameshachunguza akajua bwana yake hayuko Kenya, ama bwana yake ni hayuko around, ama yeye ni mjane, anamchukua anampeleka ati ni maombi ya siku 3, kumbe anaenda kumchukua kama bibi yake.
Hayuko around eh. Mm. Mm.
Huyu pastor ameona kuna watoto, aliwaacha huko na hakuwaambia kama ataenda na mwanamke mwingine maombi. So anachukua bibi ya mtu ama mwanamke fulani wa kanisa, anaenda kumfanya ati maombi, kumbe anaenda kulala na yeye, na yule mama anapata mimba, na kwa sababu pastor hataki kuharibu jina yake, anampea pesa, anatoa ile mimba. Ama huyo mama akikataa kutoa mimba, unaweza kuta pastor amelipa vijana wameenda kuua yule mama, alipatikana kwa nyumba ameuliwa, lakini haijulikani vile aliuliwa.
Mm.
So the story flow like that.
Okay. So
Yeah, this is hiyo ni tuko kwa kaukora ukora.
oh, sasa tukitoka kwa kaukora, tunataka tujue huyu pasta mwenye anaabudu miungu, tunamjua aje?
Kaukora. Design.
Mm.
Kwa kanisa kwanza, angalia pale mbele. Stairs. First of all, stairs. Stairs zenye ziko pale mbele mahali pastor na hubiringi ziko aje? Stairs. Unajua stairs?
Mm.
Kuna tu stairs twa kupanda ndio uone pastor pale mbele.
Yeah.
Zile stairs zimefika mwisho kwa church ama ziko pale juu kwa church? Sijui kama unaelewa. Unajua kuna stairs zingine zimepanda, zimezunguka, zimetoka head to the head.
Nakupata vizuri, nakupata vizuri. Mm.
Na kuna tu stairs twingine tuko pale tu mbele.
Hapo tu kwa madhabahu tu pale kwa pulpit tu pale hivi.
Hapo tu kwa madhabahu. Pulpit peke yake.
Mm.
Yeah, ukiona kuna tu stairs twa pale mbele, put a question mark. There's a total question mark.
Mm.
Hiyo ni one of the question mark.
So tuelezee zile zimeenda zimetoka kwa mwisho
Zenye zimetoka mwisho head to head, hiyo ni church. That is a church. Yeah.
Na zile ziko hapa katikati kwa
Ziko kwa church, ziko hapa katikati, kila mtu amezunguka pastor, lakini tu stairs tuko pale juu.
Mm.
So pastor usimama katikati ndio kila macho imuone.
Naelewa. Yeah. Yeah.
So hizi stairs hazifiki mwisho.
Naelewa. Mm.
Hapa underline kuna question mark kama tatu.
Mm-hmm.
I don't want to judge direct.
Nini kiini cha hiyo? Tunataka tuende direct.
Hizo stairs ni ngapi?
Tunataka tuende, au tutaji pasa yeyote, tunaenda direct meaning ya hiyo stair.
Stairs sana sana huwa tatu.
Yeah.
Na sana sana kama pastor ni wa hiyo chama, anatengeneza hiyo stairs na design ya pentagon.
Mhm.
Kuna pentagon na kuna hexagon.
Nako. Wow.
I'm talking of the pentagon.
Mm.
Yeah. Kuna pentagon na hexagon. Sasa hizi stairs haziko in terms of hexagon. Ziko pentagon. Yeah. Pentagon, hizi stairs zina represent kwa lugha ya Freemason zina represent 666.
Mm.
Kwa mwenye haelewi, ndio leo tumekuja kuelimisha watu.
Mhm.
Ukiona stairs ziko pale tu mbele, pasa na kila macho miangalia pasa kwa pale mbele.
Na stairs tumetengenezwa design fulani, yani hazitoki end to the end, ziko pale mbele. So pastor akikuja, ye mwenyewe ndiye anapanda stairs, anaongelesha watu na hakuna mwingine anapanda hapo. So hiyo inaitwa hexagon, na Freemasonic languages it represents 666, which is the number of the beast. Ile Yohana aliona akiwa kwa msituni. Sasa hiyo that is one secret.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili
Ya pili, angalia church yenu. Church yenu inaweza kuwa na logo ya tuseme inaitwa je ile ilipaa Yesu hapa?
nini, ile kale ka angel nini kale ka nini kale ka malaika, kale ka malaika, kale ka njiwa ya.
Kale kadege kalimpaa Yesu. Tunakaitaje? Ile jiwa. Sasa jiwa yenyewe, tuseme kama pastor wako na logo ama jiwa ama nini, picha yake yenyewe, picha yake sijui nitumie sample gani. Kama uko na kitabu ningekuonyesha picha yake. Angalia picha yake mahali pastor amepigwa ama hiyo jiwa imeangalia right ama left, right ama left. Once kama imeangalia left, na hata picha ya pastor mwenyewe wakati anapigangwa picha kwa hizo makrusedi na nini na nini, ama picha yenyewe kwa kanisa ya pastor na kila kitu, all photos or images zote zimeangalia left. Left means wakati Yesu atarudi atatenganisha watu mara mbili, kondoo na mbuzi. Kondoo wataurithi ufalme wake na ndio atakuwa mkono wa kulia. Mbuzi ama wenye kulaaniwa ama wenye wanataka waliomfuata shetani hukaa mkono wa kushoto. So yeye husymbolize, yeye sio wa light, he's a member of darkness. That is why everything he represent sound on leftist.
Wakati aka njiwa kwa side ya left inamaanisha kale kanjiwa inamaanisha kwa side ya darkness.
Kajiwa kenyewe kameangalia left darkness, lakini wafuasi wengi hawaelewi.
Oh, sio nafaa kuja, inafaa yekee hapa kama ni
Hata hiyo kajiwe na yeye na kila kitu ya kanisa inafaa iangalie light.
Na is it right?
Light ni mahali Yesu amekaa kwa kiti cha enzi, na left ni mahali shetani.
Tukizungumzia njiwa,
Si jiwa peke yake.
tukizungumzia njiwa, Yesu siku yake akifanyiwa ubatizo, word inasema wakati iko kwa maji akanini, njiwa ilitoka juu ikakuja ikapaa.
Ikampa.
Is it right pastor apigwe picha na awekewe njiwa?
Hafai.
Na what na kwa nini na
Kutoka Adam mpaka siku ya mwisho ya tarubeta, hakuna mtu amewahi tokewa na hiyo jiwa, ni Yesu peke yake. Kando na hayo, ye mwenyewe ndiye alisema vile nimeenda nitarudi, lakini nitarudi kwa uwezo wote wa baba yangu.
So na hebu tuelezee ya tatu na ya mwisho, sign ya tatu na ya mwisho pastor.
Ya tatu,
Nataka watu wajue mapasta wao.
watu waelewe wapasta wao. Kuna wengine kwa chachi yao kwa msalaba wameweka ile jiwa katikati. Unaelewa? Jiwa katikati ya msalaba.
Kamesema pale kwa nini?
Hapa kwa ango ya cross.
Na vile mimi naelewa kama msalaba wa kanisa inafaa uende hivi left na wengine wanasimamisha hivi, kuna tofauti.
Left ni wale inafaa cross mzuri, isi cross, inafaa ikae straight.
Inafaa icross hivi kama kamelala hivi.
Hii ya straight ni ile Yesu alisulubishwa. Yenye imebed ni ya Barnaba. Wenye alikuwa anapigia mfalme kelele, fungua Barnaba ufunge huyo.
Alafu ile unajua watu Christian tunasemanga Yesu alifanya hivi, lakini tukiingia kwa maandiko kamili, haya ilikuwa ni mti wa mateso kwa msalaba.
Hiyo imebed.
Mti wa mateso ulikuwa Yesu alifanywa hivyo, wala si hivi.
Hii ya hivi inamaanisha it is over. Yeah. Hii ya hivi everything is over.
Na hivi na hivi, juu alipigwa hivi,
Yeah? Sasa sijui kama alipigwa hivi ama alipigwa hivi.
alipigwa hivi, alipigwa hivi, ya hakupigwa hivi.
Hivi inamaanisha I have died for you, nimekufia nyinyi.
Na hivi hawa na hawa neka hivi.
Wenye anaweka hivi, unajua, wacha tufafanue kwa kukosa maarifa. Hakuna mtu amewahi jua kama Yesu alipigwa hivi, hakuna proof. Let's trust, let's believe that Jesus was died this way or this way.
Okay. Okay, endelea basi na huo mfano wa tatu basi.
Ya nne, angalia kanisa yenu. Kuna makanisa ziko na mapicha ndani.
Eh?
Nice.
Ziko na mapicha ndani. Angalia zile picha zinakaa aje. Ama kanisa yenu imepentiwa kuna rangi fulani ya kujua huyu mtu ni ama yuko roofing. Sana sana roofing ndio najuanga mimi. Mimi nikitembea kwa makanisa nje najuanga kanisa na roof. Pale kwa roof kuna wengine huweka mavioo za kuingiza mwangaza ndani. Kwenye roof. Unaona sio wakati mabati melala.
Najua.
Kuna mabati wakati melala huko juu, kuna yako ile mabati ya kuingiza mwangaza ndani.
Yeah.
Kuna ingine kado ya roofing kwa hii angles.
Oh, hivi hizi za round hizi. Oh, hivi round yani.
Angles. Unaona kama pale mawe imekutana hapo katikati wameweka design fulani kama mwangaza igiliange hapo.
Yeah.
That is another satanic issue. Hiyo ni satanic issue.
Wow.
Yeah, alama entrance yenu ya kanisa iko side ya right ama left. Confirm from today.
Ama katikati.
Ukiona entrance yenu ya church iko left, another question mark.
Ikiwa right iko sawa na ikiwa katikati.
Ikiwa right ndio sawa. Ikiwa katikati, that is a total confusion.
Oh,
Supplying confusion.
Wow. Wow. Sasa najua kuna habari nyingi ambazo tutawaletea tukiwa na Jeff Karanja, kwa sababu yeye ameelewa masuala kabisa, kwa sababu ameshuhudia, ni vitu ambavyo ame go through, anavielewa vizuri.
Ni mingi tutachanua watu baadaye. Naielewa.
So najua umejua labda pasta wako amesimamia wapi ama kanisa lako limesimamia wapi, na kama labda kuna kitu hatujazungumzia na Jeff Karanja, kuna comment section pale, unaweza tu comment, sema kitu nataka tuzungumzie na sisi tutakuja.
Iko hapa.
Tuko na zile 33 33 bado tunaendelea na natumai
That is bado tu next time ni 4 5 6.
4 5 6 na bado mtazidi kujua na tuzidi kuelimishana kwa jamii, kwa kuwa wakati tunaelimishiana, wewe ukijua na mimi nijue, ndio hiyo tutafuata ufalme wa Mungu na tuende kwa njia nzuri ile Mungu anataka tuishi.
Hiyo ni kusaidiana.
Leo tumekuwa na Jeff Karanja, mimi wenu Eric Mukabwa. Labda kuna kitu sijakuambia, sijakuuliza tu uka mention kwa kamera.
Pale ni channel yangu vile inaitwa ni Jeff Karanja Films. Na God bless you. Wakija hapo wa subscribe, tusaidiane. Kama wako na swali tutajibu yote kwako. Ukiniita, I'm very ready. I'm more than ready. Kama kuna mtu amechanuka, kuna mtu amesoma kitu pale na labda hakuwa anajua. Mungu akubariki kwa kujua, na kama uko na swali limebaki pale, liandike pale, tutakuja tena na Mkamba tukujibu kulingana na vile utauliza.
Okay.
Yeah.
Mimi wako Mukabwa, nakutakia siku njema. Bye bye.